Desemba umechaguliwa kuwa ni mwezi maalum wa furaha na shukrani kwa walipa kodi na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA, ambao ndani yake watu wa makundi mbalimbali wanapata nafasi ya kujifunza masuala kuhusu kodi. Ndani ya mwezi huo, ZRA inawatembelea walipa kodi kwa ajili ya kuwashukuru sambamba na kusikiliza changamoto zinazowakabili ili kupatiwa ufumbuzi. ZRA huwa haishii hapo, bali inarejesha fadhila kwa jamii kwa kuhakikisha inasaidia makundi ya watu wenye uhitaji, wakiwemo watu wenye ulemavu, watoto yatima pamoja na watu wenye changamoto za maji safi na salama. Ama kwa hakika, Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA inamuunga mkono Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuwasaidia wananchi wenye changamoto mbalimbali. Uchimbaji wa visima katika maeneo yenye changamoto ya maji safi na salama unaenda kuleta ahueni kubwa sana kwa wananchi waliochimbiwa visima hivyo, wakiwemo wananchi wa Bambi Uwandani. Kumbuka, elimu ya kodi huchukua nafasi ndani ya mwezi huo. Hivyo ZRA iliandaa matembezi ya hiari kwa ajili ya kufikisha ujumbe kuhusu ulipaji wa kodi. Matembezi hayo yalianzia Kikwajuni, Baraza la Wawakilishi la zamani, kupitia barabara ya Kisiwandui, Kariakoo na hatimaye yalimalizia katika uwanja wa Mao Zedong mjini Zanzibar. Mwezi wa furaha na shukrani kwa walipa kodi ulifikia tamati Ijumaa ya tarehe 29 mwezi wa 12 2023 kwa sherehe zilizofana kweli kweli katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip iliyopo uwanja wa ndege Unguja, Zanzibar. Na mgeni rasmi katika sherehe hiyo alikuwa ni mhamasishaji na mlipa kodi namba 1 ambaye ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Rais Mwinyi katika sherehe hiyo aliwapa tuzo watu mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara waliowajibika vizuri katika kulipa kodi, masheha wanaohamasisha ulipaji kodi, sambamba na mwandishi wa habari anayetoa vizuri elimu ya kodi kupitia habari anazozichapisha. Licha ya hayo, na hapa Rais Mwinyi anatoa nasaha kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA.
Nichukue fursa hii kuwataka wafanyakazi wa ZRA kufanya kazi ya ukusanyaji wa mapato kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Kazi hii haifai kuambatana na vishawishi kutoka kwa wafanyabiashara wachache wasiokuwa waadilifu. Serikali haitamvumilia mfanyakazi yeyote wa ZRA na TRA hapa Zanzibar ambaye atakwenda kinyume na maadili ya utumishi wa umma wakati wa kutekeleza majukumu yake ya kila siku.
Itoshe kusema tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.